Shule ya upili ya wavulana ya Serani ndiko gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho anadai kukamilisha masomo yake mnamo mwaka 1993, kinyume na taarifa za baraza la mtihani nchini zinazoonyesha kwamba Joho aligushi cheti chake baada ya kudai kukamilisha masomo yake mwaka 1992. Kufika shuleni humu hakuna hata mmoja aliyetaka kuzungumza nasi, mwalimu mkuu akisemekana kupatwa na dharura. Hata hivyo, Joho alionekana kupata mtetezi, Juma Hamid, mwanafunzi wa zamani shuleni humu, akidai alisoma pamoja na gavana Joho kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1993.
Tumesoma na governor kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Hamid anasema taarifa kwamba Joho aligushi cheti chake cha mtihani wa kidato cha 4 zilimshtua.
It's just propaganda. Haiwezekani kuwa mtu mmesoma naye mpaka mmaliza naye kisha mtu anakuja kwambia alikuwa hayuko kwa class.
Hata hivyo, taarifa ya Hamid inaonekana kukanganywa na Steve Ocheng, mwanafunzi wa zamani wa Serani, yani lini Joho alijisajili shuleni humu.
Kila mmoja anajua tulifanya naye mtihani. Kuna wale ambao kufanya mtihani waliacha wakakimbia kwenda zao Ulaya, tuwajua. Sasa nashangaa ni Hassan Ali Joho gani? Mimi yule unayosema ni Hassan Ali Joho ambao kufanya mtihani, huyo ni wao, wanamjua wao.
Lakini wote walionekana kukubaliana kutojua matokeo ya Joho.
Mwanafunzi wetu wa kwanza alikuwa amepata C+.
Kwa hivyo alikuwa Joho.
Sija kwambia alikuwa Joho.
Kwa sababu Joho alipata C+.
Mimi sija kwambia alikuwa kwa ni Joho.
Duru zinaarifu kuwa cheti hiki kinaonyesha alama ya D- ni cha kweli. Hii ni baada ya baraza la mtihani nchini kujibu haraka wa kitengo cha upelelezi nchini kilichotaka kujua iwapo Joho alifanya mtihani wake katika shule ya upili ya Serani. Bila shaka kila upande unavutia kwake, cha kusubiriwa tu ni kuona namna bodi ya mitihani nchini itatoa taarifa kamili kuhusiana na kugushi kwa stakabadhi hizo kwa gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho. Nicky Gitonga kutoka kaunti ya Mombasa.